Kwa watu wa Kigoma, nataka niwahakikishie tena kwa historia inaandikwa kwenye mkoa wenu. Mlikuwa mnatumia majenereta ambayo yanazalisha umeme kwa mafuta mazito. Kwa mwaka, kwa mkoa wa Kigoma tulikuwa tunatumia bilioni 35 kwa ajili ya kulipia mafuta na kuwapatia umeme wa Tanzania wa Kigoma. Wakati tunatumia bilioni 35, makusanyo yale tuliyokuwa tunapata kwa bili wanazolipa watu wa Kigoma yalikuwa yanakomea bilioni 16. Maana yake ni kwamba kulikuwa na hasara inayotengenezwa kila mwaka kutokana na matumizi ya mafuta. Na kwa nini? Kwa sababu hamkuwa kwenye gridi ya taifa. Leo serikali imeweka fedha nyingi sana kwenye sekta ya nishati kwenye mkoa wenu, zaidi ya trilioni 1.2 kwa mwaka huu tunaoenda nao zimewekwa kwa ajili ya kuwapatia umeme ninyi watu wa Kigoma. Na sasa Kigoma inaingia kwenye historia ya kuwa na njia kadhaa za kuipatia umeme watu wa Kigoma. Kuna njia mbili hapa zinajengwa. Njia ya kwanza inatoka Nyakanazi na njia nyingine inatoka Nyakanazi, lakini tofauti yake ni ukubwa wake. Njia ya kwanza itakuwa na msongo wa kilovoti 220 na njia ya pili itakuwa na msongo wa kilovoti 400, umeme mkubwa. Yote hii italeta umeme hapa Kidahwe kwa ajili ya kuwapatia watu umeme. Njia ya pili tutautoa umeme Tabora, utapita Uvinza, utakuja Kigoma. Na kule Tabora tumeshajenga tayari kutoka Tabora mjini kwenda Urambo kwenye kituo chetu cha Uhuru, na tunajenga kutokea pale kwenye ile laini ndogo mlionayo ya 33, tunaweka laini nyingine kubwa ya kuleta umeme kwenye mkoa wenu wa Kigoma. Kwamba Kigoma iliyokuwa inatajwa kama mkoa wa pembezoni, kwa mara ya kwanza inaenda kuondoka kwenye historia hiyo, inakwenda kuwa Kigoma mkoa wa maendeleo. Na haya hatuyasemi ili tushangiliwe, tunayasema kwa uhakika na mbingu ni mashahidi kwamba kazi zinazofanyika Kigoma, hata kama mwanadamu hataona, basi ndani ya yule asiyeona, ndani ya moyo wake atakuwa shahidi kuwa Kigoma kazi inafanyika. Hata kama tungesema namna gani, kama hawapati nishati ya umeme, maneno yote tunayozungumza mbele yao itakuwa kelele isiyokuwa na faida, na itakuwa kupoteza muda wao kuja hapa kuja kuambia maneno badala ya kuwapatia umeme. Kama waziri msimamizi wa nishati hapa nchini, kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameniamini, nataka niwaambieni, mimi hamna jambo lolote nalolifanya zaidi ya maelekezo yake. Ameniambia Watanzania wanataka umeme, hawataki maneno, wanataka nishati ya umeme. Hapa Kigoma nataka nielekeze tena kama ambavyo viongozi wetu wamekwisha kusema, mwisho mpaka tunapomaliza mwaka huu, nataka tuuzime tena majenereta ya Kigoma mjini, Kigoma iunganishwe na gridi ya taifa. Hatufanyi hivi kwa Kigoma peke yake, tunafanya hivi kwa mikoa ya Lindi na Mtwara ambayo haiko kwenye gridi ya taifa, lakini wakati ule ule tunafanya hivi kwa mkoa wa Kagera ambao mkoa wa Kagera upande mmoja hauko kwenye gridi ya taifa. Tunataka na yenyewe tuiunganishe kwenye gridi ya taifa. Ndugu zangu wana Kigoma, Watanzania wanataka umeme, Watanzania wanahitaji mwanga. Tunataka kuifanya Kigoma kuwa habu ya nishati kwenye ukanda wa nchi yetu hii.
Siku ya leo ni siku ya kipekee sana, sio kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma tu, lakini kwa wadau wote wa nishati nchini. Kwa miaka mingi katika nchi yetu kuna mikoa iliyotambulika kama mikoa ya pembezoni, na sifa mojawapo kubwa ya mikoa ya pembezoni ilikuwa ni kutokuwa na umeme wa uhakika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi nimebahatika kuwa kwenye sekta ya nishati kwa miaka mingi, na tangu nimeingia kwenye sekta hii matazamio, matamanio na shauku yetu kubwa ilikuwa siku ambayo mikoa yote ya nchi yetu itakuwa imeungwa kwenye gridi ya taifa. Sasa hivi tunavyozungumza imebakia mikoa kama sita, ukiwemo mkoa wa Kigoma, ambayo sehemu ya mkoa huu imeungwa kwenye gridi ya taifa kutokea Nyakanazi kwa umeme wa kilovolti 33, lakini bado kuna sehemu kubwa ya mkoa ambayo haijaungwa kwenye gridi ya taifa. Lakini jambo kubwa ambalo linatokea katika mkoa wa Kigoma, na hilo ndio limefanya niseme ya kwamba siku ya leo ni siku ya historia, ni kwamba mkoa huu sasa unakwenda kuungwa kwenye gridi ya taifa kwa kutumia njia 7 tofauti. Na hivi leo Mheshimiwa, umeanza kukuweka mawe ya msingi kule Malagarasi, na hapa umeweka jiwe la msingi, na kama tulivyoonyeshwa kwamba kuna line itatoka Nyakanazi ya 400 kilovolt, kuna line itatokea Katavi ya 400 kilovolts, kuna line itatokea Tabora ya 132 kilovolts, kuna line ya SGR itakuja hapa ya 220, kuna umeme utakaotoka Malagarasi wa 132, kuna umeme kutoka Nyakanazi wa 33 kV, kuna umeme wa sola unaozalishwa hapa hapa ambao utaongezwa kiwango, na hivyo kuufanya mkoa huu wa Kigoma kuwa powerhouse ya nchi yetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunawiwa maneno ya kusema ili kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo ameutendea mkoa wetu wa Kigoma. Ni miaka miwili tu iliyopita tulipata bahati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya ziara katika mkoa wetu, na aliondoka hapa akiwa ametuahidi kuufungua mkoa wetu wa Kigoma ili ugeuke kuwa kitovu cha uchumi na biashara kwenye ukanda huu wa Magharibi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ninayo heshima kutamka mbele ya hadhara hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kigoma kwamba tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu kwa kipindi cha miaka mitatu na nusu ambayo ameiongoza Tanzania, mkoa wa Kigoma umepokea ahadi ya serikali ya fedha za Kitanzania trilioni 11 na bilioni 500 ili kutekeleza miradi mbalimbali ambayo inaondoa changamoto za miundombinu zilizokuwa zinaturudisha nyuma kama mkoa na hata kutufanya tujisikie wanyonge. Itoshe tu kusema kwa muda huu niliopewa kutoa salamu sitaweza kusema yote, lakini shughuli hii ya leo ni moja kati ya miradi mikubwa ambayo inaungana na miradi mingine ukiwemo mradi mkubwa kabisa wa ujenzi wa barabara ya kutoka Manyovu kwenda Kabingo yenye urefu wa kilomita 260. Barabara inayotuunga na Uganda, South Sudani, lakini pia inatunga na mikoa mingine ambayo tunapakana nayo. Kama hiyo haitoshi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuondoa changamoto ya usafirishaji wa huduma na watu na mizigo katika Ziwa Tanganyika. Hivi tunavyozungumza, tunayo commitment ya serikali ya ujenzi wa kiwanda cha meli chenye thamani ya bilioni 328 kinachotegemea kujengwa eneo la Katabe katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Kiwanda hiki kikikamilika ndipo patakapoundwa meli mbili mpya ambazo ni ahadi ya serikali ya awamu ya sita. Meli ya kwanza kubwa kabisa ya kubeba mizigo kuundwa katika maeneo ya maziwa Ni hii itakayoanza kutengenezwa hapa Kigoma, itakayokuwa na uwezo wa kubeba tani 3,500 za mizigo. Lakini pia itafuatiwa na meli nyingine ya mizigo na abiria kubeba tani 600 za mizigo na abiria 400 kwenye meli hiyo hiyo moja. Hiyo ni mbali ya ahadi ya serikali, na tayari tumekwisha kupokea fedha juu ya ukarabati wa meli tatu zilizokuwa zimesimama. MT Sangara yenye uwezo wa kubeba tani 410,000 za mafuta na kuwapelekea wenzetu Burundi na DRC, lakini pia meli
Letu linakwenda kwa kasi kubwa sana, kwa miradi mikubwa sana iliyoshindikana miaka dahari, sasa inatekelezwa. Sisi kama kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini tunaona fahari kubwa sana kuishauri wizara hii ambayo kazi zake zinakwenda na zinaleta sifa katika taifa letu.
Shamba. Mheshimiwa mgeni rasmi, aliposimama mbunge mwenyeji ulisikia akiitaja REA na akiomba umeme katika vijiji vyake. Sasa kupitia mradi huu wa Malagarasi na ile njia ya kusafirisha umeme inayojengwa, kuna vijiji 7 ambavyo vitanufaika kwa kupatiwa umeme na kaya zipatazo 750 zitaunganishiwa umeme. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hii inajumuisha mradi wa kituo cha kupooza umeme cha Kidahwe ambao umegawanyika katika namna mbili. Namna ya kwanza katika kituo hiki ni ujenzi wa kituo cha Kidahwe chenyewe cha msongo wa kilovolti 400, lakini ambacho pia kitakuwa na njia za kilovolti 132 na kilovolti 33 kwa ajili ya usambazaji, sambamba na transformer mbili kubwa za ukubwa wa MVA 120. Lakini pia sambamba na hilo kutakuwa na upanuzi wa kituo kidogo cha Nyakanazi cha msongo wa kilovolti 220 kwenda kilovolti 400 ambacho nacho pia kina uwezo wa transformer mbili, kila moja ikiwa na ukubwa wa MVA 120. Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama za jumla za mradi wa ujenzi wa mradi wa Malagarasi kwa ajili ya kuzalisha umeme
Kwenye maisha tunapitia mengi: vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.